Wewe. Kile kipimo unanipimia mimi, Bwana Yesu asifiwe, ndicho Mungu atakachotumia kukupimia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa kama Mkristo, usikuwa mwepesi wa kuhukumu chochote. Ujue ni kwa nini Mungu ameruhusu ifanyike ama iwe jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwa unahukumu hata jirani yako, usihukumu hata wazazi wako, unawaambia nyinyi wazazi wangu kwa nini mnakaa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watoto wengine watoto kama wazazi, kuna watoto, mtoto anakuambia wewe ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na wewe usihukumu yule mtoto ukasema huyu mtoto nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata venye mmeongea mnasema watoto wanaenda kasino. Bwana Yesu asifiwe. Usihukumu yule mtoto kwa sababu kuna kitu inaitwa madhabahu na huwa inafuatanga watoto. Kwa hivyo usikuwe mwepesi wa kuhukumu mtoto wa mtu. We muongeleshe, muulize ni nini inaendelea na nini inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Usimhukumu kwa sababu hujui ni hali gani inafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wasichana wengine wetu wanaendanga hata wanapata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine labda kuna kitu fulani alikosa nyumbani, ama labda kwao kuna vita ya wazazi, baba na mama wanapigana kila siku. Hata kama ni wewe baba na mama wapigane kila siku, si utatamani useme la afadhali nitafute mwanaume niende nioleke? Kwa hivyo usihukumu mtoto kwa sababu si kupenda kwake.
Toka.
Lakini sijasema tena tusiwa, yani ita yule mtoto kwa upendo, muulize je, ni nini na nini inaweza kuwa inafanya nini inakusumbua. Murejeshe kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Usihukumu. Kuanzia leo kama Mkristo, kuanzia leo kama mshirika wa Kenyatta, kama mama, kama mzazi, kama mshirika wa Family Glory, usihukumu chochote. Kwa sababu ile hiyo kiwango utatumia kuhukumu mwenzako ndivyo na wewe utakavyohukumiwa.
Utahukumiwa. Hiyo ni ukweli. Yes.
Basi mbona wakitazama kipanzi kilicho ndani ya jicho langu ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uiangalii? Bwana asifiwe. Kwa nini unatazama kipanzi kilicho ndani ya jicho ya ndugu yako na wewe mwenyewe haujaangalia yako?
Yes.
Una hukumu mwingine, unasema huyu mtu fulani atembei vizuri. Je, wewe unatembea vizuri? Unasema yule hata hafai, hata huyo mwanaume amemuoa, huyo si mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mwanamke atoke kwa hiyo nyumba, haoe mwanamke mwingine.
Yeah.
Wewe ni mwanamke, umetoshea kwa nyumba yako?
Hey.
Je, wewe ni mwanamke?
Yes.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Unasema ule mtoto pale pale ni malaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uko na watoto na wewe kwa nyumba. Je, wako ni watakatifu? Wako ni watakatifu?
Hapana.
Kwa nini unaona shida ambayo iko ndani ya mwingine na uoni yako? Ati hata ule mama kanisa hajui kazi yake. Kazi yake ni kwenda tu kukaa mahali pale. Wewe unajua yako?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unajua yako? Unasema Pastor Chris hajui kuhubiri. Wewe ukipewa hata Biblia peke yake, utasomea nini watu?
Hakuna.
Hata verse moja huwezi ongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usione kipanzi kilicho ndani ya ndugu yako na we mwenyewe hujaona uchafu ambao uko kwa macho yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiseme ati ile ndoa wale ule msichana na ule mzee wanapigananga kila siku. Wewe labda yako hujawahi pigwa kofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hujui kesho. Mali umetoka ni mbali, lakini uendako hujui. Hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo learn, yani jifunze kutatua shida zako na kukaa maisha yako kivyako. Wacha kung'ang'ana na kutamani kujua maisha ya mwenzako na we yako ya kwako imekushinda. Wewe mwenyewe ni kutesa, unatesa watoto wa wengine. Na unaenda unasema yule mama anatesanga watoto wa wengine, watoto wake, ama anatesanga watu wangu chakula. Na wewe mwenyewe uko na chakula kwa nyumba mpaka inaoza, unamwaga na upei watoto wako, na mko nao hapo wanakufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie kile ambacho kiko ndani ya mwenzako na hujaona yako mwenyewe. Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kipanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kipanzi katika jicho la ndugu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naweza kuwa nimevaa vibaya, unasema nimevaa nguo fupi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitumie example yangu juu naweza kutumia example yenu nyinyi mkasirike. Bwana asifiwe. Naweza kuwa nimevaa nguo na mimi nimeona hiyo nguo mimi kwangu imenipendeza, lakini wewe unaenda unasema ati huyo mama amevaa nguo fupi, hata huyo mwanamke hafai bisho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Wewe mwenye unaongea hivyo unasema huyo mwanamke hafai bisho, wewe unafaa bisho?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tegemea, yani jali maisha yako wewe mwenyewe. Jali maisha yako, yani jua jinsi utakavyoishi wewe mwenyewe. Usitamani kuishi maisha yangu. Kila mtu ako na maisha yake. Nimechagua mtu fulani akuwe rafiki yangu, inakuumia nini? Unaenda unamwambia ati unajua sababu mnatembeanga na yeye ni rafiki yako, nataka nikutume hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii dunia Mungu ndiye rafiki wa haki na kweli, na ambaye hatawahi kukuacha hata siku moja. Lakini kwa sababu huwezi tembea na Mungu, si ndio? Kuna shida zingine niko nazo, nikasema acha nikimbie niambie madeni, nimwambie niko na shida fulani na najua yeye ndiye atanisaidia, ama nimemchukua amekuwa rafiki yangu, inakuumia nini? Si wewe uko na rafiki yako? Bwana Yesu asifiwe. Sasa jaribu kutoa boriti ndani ya macho yako, wachana na yangu kwanza. Toa yako, chunga maneno ya nyumba yako, chunga watoto wako, chunga kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Chunga mpaka wokovu wako, wachana na wangu. Wacha mimi niishi venye nataka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitembee venye ninataka, so long as I know niko on a right way ama nimeenda babaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shughulika na maisha yako, wachana na ya mwenzako. Usihukumu, usije ukahukumiwa. Toa boriti ndani ya macho yako kwanza, ndio ukuje utoe yangu. Na Mungu awabariki.